Hello, hamjambo, hamjambo tena. My name is Anthony Mwaikwasi and this is the Mwaikwasi Mic. In case you are yet to become a member, subscribe, subscribe, subscribe. The train has already left the station and it's time that kwamba mambo mengi yatakuwa yakitokezea. So in case you are yet to subscribe, please subscribe, subscribe. Na leo hii siko peke yangu, niko na mzee mzima, mzee wa busara, the Honorable Malenga himself. Karibu bro.
Asante bro, mambo kwa salama.
Kwa mzima nashukuru, usalama
Nafurahi kuwa hapa mimi.
kabisa, watu wa feri wazima.
Watu wa Feri wazima off kwenu.
Tashukuru. Babu wa feri mwenyewe.
Ehe.
Jitambulishe watu wakujue ndugu yangu.
Mimi wazazi wangu walikutana, wakapendana, wakaoana na waliponizaa wakaniita Rajab Salim.
Ajabu.
Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na utukufu wake akanipa kipaji cha utunzi wa mashairi nikaitwa Malenga 001. Binti fulani sehemu fulani halali asiponiona ali kikamshuka, wayo niita mpenzi.
Aha. Tapesi.
Lakini nyinyi mkiniita babu wa feri, mimi sitasita kuitikia.
Babu wa feri kwa sababu ya busara ama kwa sababu tu ya kuvuka feri?
Zote mbili. Babu wa feri ni mtu ambaye yatumia lessons kutoka kuvuka feri kila siku. Wewe unaweza kuona tu ni kuenda pale, kusubiri, kuingia kwenye feri, kuvuka. Lakini ile process yote na wale wote ambao unakutana nao na kila kitu ambacho kina happen kila siku, kuna millions of lessons pale.
Sasa mimi nipe lesson moja ya feri leo hii.
Mapenzi ni kama feri, ukiachwa usikimbilie.
Ha? Msiache ikimbilie.
Kuwa na imani kuna inayokuja na itakupa nafasi ya kwanza.
Mbona basi pale feri tuwakimbie, yamaanisha mapenzi tuyakimbilie.
Ndio nakwambia usikimbilie. So unajua wengine huwa wanakimbilia, ukikimbia kushafungwa waumia.
Yeah.
Sasa mapenzi ni kama feri, ikikuacha iache iende. Ukifika pale kwenye gate kushafungwa, ile inayokuja wewe ndio utakuwa wa kwanza. Ndio mapenzi sasa.
Sasa naona pia mimi nitamia Likoni niwe na busara bwana. So, nimekuwa nikifikiria jambo. Ushaikaa na mtu alafu akabehave in a certain way and then watu wewe ukamshangaa and then watu uko nao pale wanakuambia, ah, kwani umjui fulani, watu wa area fulani ubehave hivi, ama yule watu wa kwao wote wako hivi.
Aha. Aha.
Sijui kama ushaipatikana kwa scenario kama hiyo.
Yuko hivyo, wao wako hivyo, kwao wako hivyo,
Wako hivyo. Ni mkabila gani? Wako hivyo.
kabila hilo liko hivyo.
Anatoka wapi? Wako hivyo.
Yeah.
Sijui kama ishai kupata hii.
Ni mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana. Actually mi binafsi mara nyingi nikienda sehemu za mbali ambazo si za pwani, alafu nizungumze, wengi huwa wananiuliza una uhakika kweli wewe umetoka Mombasa? Especially nikizungumza Kiingereza. Yani na hilo mimi huwa linanikata, linaniumiza sana, sababu ni kasumba kwamba watu wa Mombasa hatujui kuzungumza Kiingereza ama hatujasoma.
Kiingereza is very true.
Kwa hivyo huwa inatokea mara nyingi, lakini pia kuna mahali imetoka. Ukisikia mtu yasema yule kwao wako hivyo, ina maana watu washamuona babake au mjombake au ndugu yake akufanya kitu kama hicho. Sasa na yeye moja kwa moja anaingizwa kwenye hilo kundi.
Kweli uko ndio.
Tabia kama hizo mara nyingi huwa si tabia nzuri.
Sio nzuri.
Ni mara chache sana. Kwa mfano nakumbuka tukisoma, mimi nimesoma Aldina Visram High School.
Alina Vesram, yeah.
Mimi nikiwa form 1 kulikuwa na kijana yuko form 4 anaitwa Imran Baga.
Imran Baga.
Imran yeye alikuwa masomo yote anapata A kuanzia form 1 mpaka form 4. Kuna wakati utampata Imran hali amekasirika. Ukiulizwa kwa nini, unaambiwa amepata A lakini si zile point ambazo yeye alikuwa anataka.
Aha.
Imemkasirisha, imemuuma.
Nimekasisha.
Kwa nini? Kwani unaambiwa familia yao wako hivyo.
Kwa hivyo,
Kumbe na ndugu yake pia alisoma Aldina, ambaye ni Baga, pia alikuwa msharp.
Alikuwa mshapu vile. So the Baga family are bagging A grades.
So the Baga family ilijulikana kipindi hicho Aldina Visram. Nafikiri Imran sasa hivi ni neurosurgeon kama sijakosea.
Hujakosea.
Ni mifano michache mizuri huwa. Mara nyingi ukisikia yule yuko hivyo, kwao wako hivyo, huwa ni mifano mibaya.
Mfano mbaya.
Kwa hiyo wao ni walevi. Yule hata babake alikuwa mwizi.
Lakini unajua si mifano mibaya tu vile wasema, kwa sababu mimi nitakwambia, unaona vile sahii mimi naishi, zile perceptions zenye niko nazo kwa maisha nyingi zinatoka na ile upbringing, vile nimelelewa, zile areas zenye nimekuwa.
Yeah. Aha, aha. Venye umelelewa.
Unaona, kwa mfano kuna vitu venye mimi nitakwambia mimi nitabehave in a certain way, but huyo si mimi, ni ile niko nyuma yangu, background.
Yeah. Ni yale malezi yani. It was instilled in you kutoka ukiwa mdogo.
Kabisa.
Yeah.
Nikiangalia kwa mfano nikikwambia Ni sheria fulani inaitwa soko ya zamani.
Soko ya zamani.
So pale unapata watu huishi kama welfare hivi.
Okay.
In that kuna yule umoja fulani, huyu akiwa na matatizo hawa wanakuja, huyu akiwa kuna ile
Yeah. Kuna umoja na mapenzi.
Mwalimu Nyerere alikuwa anasema ni ujamaa, something of the sort.
Ujamaa.
So utapata katika hizi shughuli watu wanapimiana, ile wewe fulani amepatwa na shida, wewe umefanya hivi, pia sisi tukija kwako tutafanya hivi.
Tutafanya.
So hiyo ikanifanya mimi nikikua, mimi nitakwambia naishi na ile mantra ya measure for measure. Whatever you do for others is what you'll tend to receive.
Yeah. So it's how you were brought up. Umezoea.
Kwa sababu acha nikwambie kule kwetu soko ya zamani, tuseme kwa mfano pametokea kama, tuseme tuanze tu na angle ya shida pale matangani, unajua kuna ile kujumuika kina mama pale jikoni, watu kuchangamka, kuleta mchango, kufanya nini.
Mtu amefiwa. Yeah. Yeah.
Sasa pale wewe wazaona tu people are coming together, but kuna wale wanaangalia tu, wanapimwa tu.
Ina happen tu. Unapimwa.
Sasa utaona oh, fulani huwa anakuja hali matangani, namwandikia.
Yeah.
Oh, fulani yeye huwa anachanga afu anaketi, tutamwandikia. Oh, fulani yeye watu wanafaa walete hizi na hizi, yeye aleti. Sasa siku hiyo kitakufika ndugu yangu, the same same picture. Kama wewe ulikuwa ni wale wa kufika kwenye hizi msiba, watu wa pesa waketi, hiyo siku watu wamefika wanatoa msiba, kila mtu ameketi.
Pia wewe huwa hutoi.
Yeye huwa hatoi, si wewe unatuchangia pesa, sisi tumemchangia.
Kwa hivyo wewe umeishi na hiyo scratch my back, I scratch yours.
Unanipata? I scratch yours definitely.
Yeah.
Utapata sasa wewe ulikuwa huli matangani, pia wewe yakikuta ama pale pale kwenu msiba ukija, wamama watapika, watafanya kila kitu.
Yeah.
Sio pia ulikuwa ukipika, lakini ikifika padri, oh, sasa tupate kula ndo tukastiri mwili.
Wachwa chakula chako.
Nashangaa chakula kiji bwana. Sasa ndo mnanong'onezana nong'onezana, unasikia wamama wamekatana chakula kule, wamesema fulani alikuwa hali.
Yeah.
Sasa ona, sasa ile vile wewe wafanyia watu.
Okay. I think na relate. Na relate mimi kwetu tumezaliwa watatu.
Watatu ya.
Mimi ndo wa mwisho. Lakini kutoka nikikua nikijielewa, hakuna kipindi tumelelewa sisi watatu.
Kivipi?
Nyumba yetu always ilikuwa tuko more than five.
How?
Yani wazazi wangu mimi always kutoka mimi nikijielewa, ile swali ile mtoto ukikua kuna age sawa za kujielewa, ilikuwa lazima kuna cousin, kuna nani from either paternal or maternal side.
Ngoja kujielewa.
Hatujawahi kulelewa watatu kwa nyumba yetu, never.
Never.
It was always we are 5, 6, 7.
Sasa hizo namba zingine zatoka wapi?
Ni cousins. Pengine mtu babake alikufa, wazazi wangu wanamchukua.
Oh, cousins. Wanachukua.
Pengine mtu ameshindwa kusomeshwa kwao, wazazi wangu wanamchukua wanamsomesha hapa.
Chukua. Unasomesha hapa.
So mimi nimekuwa nikijua babangu si babangu peke yangu, mamangu si mamangu peke yangu, ndugu yangu si ndugu yangu peke yangu.
Peke yangu.
Na hiyo imenifunza pia mimi, I think that is where my passion with the community comes from. Mimi si mtoto wa wazazi wangu peke yangu, mimi si ndugu ya ndugu zangu peke yangu.
Peke yangu.
I have a responsibility to also help the others, sababu at no point kwetu mi nimelelewa peke yangu ama na ndugu zangu peke yangu.
Peke yangu.
No, we've always been an extended family intentionally na wazazi wangu, na the treatment was always fair.
Together. Wazazi wako.
Actually, intentionally, hata wazazi wangu, mamangu alikuwa atamtreat cousin yangu better than me. Sasa ulikuwa ukija pale, exactly, ukija pale utafikiri yani kwa haraka haraka, pengine jirani akikunong'onezea wale watoto sio wote ni wa pale, basi wewe kwa haraka haraka ukiangalia utafikiri mimi ndo sio hapo.
Kivipi? Kivipi na wewe ndo mtoto pale home?
Intentionally alikuwa hataki iniingie akilini kwamba hawa hapa si kwao.
Siko ya.
Unajua hiyo, unajua ile mtu kufeel mi hapa si kwetu, hapa hawa ndo kwao, hapa hawa ndo wanaweza kuangalia movie, mi siwezi angalia.
Kupata. Hapa si kwetu ya. Siwezi angalia movie ya.
Ilikuwa hakuna hiyo.
Na sasa unajua on a lighter note, lakini hiyo inaweza kuwa mbaya kwa sababu ushajua kwamba wewe si wa mahali fulani peke yake.
Yeah.
Unajua inaweza kuwa mbaya ndugu yangu.
Mi nitasema
Ukija kuoa ama kuchumbia, utasema pia mimi si mume wa mke mmoja.
yeah.
Kwa sababu ushazoea kwamba mambo jamii jamii.
Yeah. True unavyosema. I think nikija kuoa na Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata watoto, nitajitahidi niwaeleweshe kwamba mimi si baba yao peke yao na muda wangu sio muda wao peke yao.
Yeah.
Most of the time I'll have to be in the community, I'll have to help other people, I'll have to bring other people in the household. So it's true what you're saying. Pengine sio kimume, Lakini muda wangu mimi huwa umegawanyika segment nyingi sana. Sio tu yangu kama yangu, lakini kwa sababu ya vile ambavyo nimelelewa.
Kabla yako,
Nafikiri tulielezewa kisa sisi kutoka tukiwa wadogo kwamba kuna familia ilikuwa maskini.
yeah.
Kila siku ilikuwa inaenda kuomba chumvi, mara maji, mara kibiriti kwa familia ambao wanajiweza. Sasa mara moja moja pia hao ambao wanajiweza walikuwa wanatumwa watoto, nendeni mkaombe chumvi.
Yeah.
Watoto wanauliza, sasa tunaenda kuomba chumvi na sisi tuna chumvi, kwa nini tunaenda kuwaomba?
Chumvi, ha.
Ule mama akawaambia, tunawaomba intentionally, si kwamba hatuna, ili pia wao wa feel comfortable kutuomba.
Utumba. So it's ina create ile kwamba si watu fulani ndo
Wasifeel vibaya, wasifeel weird, wasifeel sisi ni maskini.
maskini ya.
Yeah.
Na sasa nikuulize, okay, sawa, ukiangalia nyingi zenye tunazungumzia ni kwamba they have shaped us for a better way.
Yeah.
But kuna ile boma ya kina fulani wao ni walevi, boma ya kina fulani wao ni wazinzi, boma ya kina fulani sijui vipi. Sasa hizi habits unajua kuna vile unaziona. Okay, sawa, kuna zile the good side. Kwa mfano kama hizo zenye mimi nimekwambia, wewe umesema hiyo yako ya jamii, nikakwambia mimi mesha for mesha.
Yeah, na kuna hizi zingine. Yeah.
So hizi bad bad tuseme zatokea na nini kabisa?
Huwa ziko, lisemwalo lipo, Waswahili wanasema. Huwezi kuambiwa wale huwa walevi kama hamjai kuonekana mitaroni, kama hamjai kuonekana mangweni.
Kama lipo laja.
Kama mmeambiwa nyinyi walevi, na maana mshaonekana mmelewa tilalila, mmelala mitaroni, watu wanawajua kwa hiyo hulka yenu.
Basi msinilaumu, nilaumu.
It takes one very courageous person to break that chain.
Yeah. To break that chain, yeah.
Hujawahi tu kusikia yule hayuko kama ndugu zake, wale walikuwa ni walevi, lakini ule ni msomi.
Ipo.
Na mara nyingi si rahisi kwa sababu wewe umekuwa katika hiyo environment. Pengine babako yuanywa, ndugu yako yuanywa, cousins zako wanakunywa, wewe utokee hunywi. It's not easy.
It's not easy. You definitely utakuwa kama outcast vile.
Lakini yani itaonekana, wewe kwani vipi?
Yeah.
Lakini usiwe na ile fear of missing out. Unajua hiyo ndo mara nyingi hiyo inafanya mtu yafanye kwa sababu watu wanafanya.
Wanafanya.
Lakini it takes one courageous person to break hizi generational curses, generational chains ambazo mara nyingi zimezuia wenzao. Ndo hata utapata familia ni ya wanasiasa.
Yeah.
Unajulikana familia fulani, wale ni wanasiasa kutoka babu yao, kutoka baba yao. Lakini siasa yenu imesaidia jamii vipi? Wapata mtoto mmoja tu, yeye ajitoa kwenye hiyo chain ya politics, yuenda you are a doctor that helps the community.
Chini. Yetu.
Sababu pengine ameona hii politics yetu huwa tunajulikana sisi ni wanasiasa, lakini tutazungumziwa vipi?
Lakini hakuna chochote cha maana tunafanya.
So at the end of the day pia ni tunazungumziwa sawa, sisi ni maarufu sawa, lakini ni maarufu kwa kipi? Kama ni kizuri tutakiendeleza. Na the opposite is also true. Usishangae kwa mfano kwa familia hiyo ambayo nimekwambia ni wasomi, kuna mmoja tu ambaye alipotea along the way.
But wako mfano, Kwa mfano ndo nakwambia hizi situation sometimes wapata huwa zina contrast fulani.
So it goes both ways.
Kwa mfano unaweza pata the bigger brother is a pastor, lakini mwingine naye mlevi, memba Mangweni, leo skati, kesho skati ile, unaona?
Yeah. Levi Tilalila, memba wa Mangweni.
Sasa paka contrast.
Yeah.
Alafu sasa the funny thing huwa ni katika wale watoto wote huwa kuna ile mmoja. Sasa unaambia wewe, wewe ndio ile boma kweli? Ah ah.
The black sheep of the family inaitwa.
The black sheep of the family. Mpaka inafika mahali kama kuna mzee mwingine mkorofi anasema, ah, hizi tabia za kwa kina mamako, hizi tabia si za kwetu.
Wewe si wetu.
Wewe si wetu, ya, si mambo ya kwetu kabisa.
So ni kweli kama unavyosema, malezi yetu yanachangia sana who we become.
Become in the future, yeah.
So utamwona mtu ya behave in a certain way, si kwa mapenzi yake yeye, ni vile ambavyo amelelewa, pale ambao amelelewa na wale ambao amelelewa nao, kwa sababu that is the only thing you know.
Mbele nao, yeah.
Yeah.
About the person.
Yeah.
Basi kumaanisha ya kwamba hizi vitu tuseme sometimes they are way beyond our control.
Ni kweli, ndo maana nimesema mara nyingi yule ambaye ataleta change ama ata break hiyo chain ni yule ambaye ametoka nje akaona better, akajua kumbe that is not what the world is, it is. Unajua ukilelewa kwenye boma yenu, wewe unafikiri that is how the world is. Kwenda kazini, kukunywa, Kunini.
Kurudi.
Ukitoka ukapata exposure, ukaona vitu vingine, utaona dunia tofauti. Utaona, oh, kumbe kuna the other side of the world.
Vidole, yeah.
Sio hapa tu ambao mimi nimezoea, si hawa watu ambao mimi nimewazoea. So it takes exposure, but also it takes courage ku break that normalcy.
Courage. Sasa wewe umeniambia una visa pale feri. Sasa kisa kimoja pale feri ambacho tutakihusiana na history yote. Nipe kisa babu. Babu wa feri. Nipe busara babu.
Feri kuna visa vingi, lakini visa ambavyo siku hizi pengine vimepungua na vizazi ambavyo vyaja hawatapata kuona. Zamani feri, na nikisema zamani ni takriban pengine miaka 10, 15 iliyopita, ilikuwa wanadada wakivaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wao wanavuliwa.
Yeah. Ah? Nyavu zinashushwa kabisa.
Yaani uvae nguo ambayo pengine urefu wake umefika tu hapa chini ya kiuno, haujafika hata karibu na magoti, huku juu pengine imefunika tu hapa kifua peke yake.
Na magoti, yeah.
Yani it's really revealing.
My dress, my choice. Very, very, yeah.
Zamani ulikuwa unavuliwa. Kuna jamaa tu pale feri wako tu walikuwa ukivaa hivyo unavuliwa, unararuliwa nguo yako.
Yeah.
Sasa it will take either wanawake wenzako ambao wako pale wakupe leso ujistiri, ama mtu ambaye pengine amebeba nguo kwenye begi akupe pengine buibui ujistiri. Ni jambo ambalo of course si zuri, lakini pia ilikuwa ni, unaona kama vile kwenye science, when something new is introduced into the body, the body tries to fight it.
Si zuri, yeah. Yeah.
Sasa ndio ilikuwa ni jamii inajaribu kuzuia maadili mabaya kuingia Likoni.
Likoni.
Walikuwa wanaamini usije huku umevaa hivyo, utaonyesha watoto wetu kuvaa hivyo, na sisi kama jamii hatukubali hayo mavazi.
Kwa hivyo maana ukiangalia pale ilikuwa ni poses za Kiswahili Kiswahili, wadigo wadigo pale nini watu wana
So kuna of course kuna culture, kuna religion ambayo wao hawakubaliani na mambo kama haya. But kama ulivyosema wewe, kulivyokuja my dress my choice, mambo kama hayo siku hizi hakuna.
Siku hizi waweza shtakiwa ukapelekwa mbio.
Vile ambavyo wewe wataka kuvaa, vaa. So ilikuwa si jambo zuri kumrarulia mtu nguo, lakini ilikuwa ni jamii inajaribu very hard with all means possible kuzuia bad practices kuingia kwenye jamii yao. Wao ni jamii ambayo wanajistiri, wanaamini katika kuvaa decent, wanaamini katika kulea watoto katika maadili mema.
Decent, yeah.
Kwa hivyo walikuwa wanatumia njia kama hizo. Lakini pia jambo ambalo liko mpaka leo ni pale feri, pia mara nyingi utasikia mtu amejaribu kujirusha. Sasa wewe ukijirusha, alafu kwa bahati nzuri, sasa sijui ni bahati nzuri ama ni mbaya, maana lengo lako la kujiua limekosa kufanikiwa.
Imejirika. Aha.
Ukishikwa unachapwa sana.
Unachapwa, eh.
Unachapwa.
Sasa si mtu mmemwokoa, si mwache pengine na stress zake mumpeleke counseling.
Lile nalo pia ni funzo kwamba sawa, maisha ni yako, lakini una jukumu kwa the fact that Mungu amekupa maisha, kupambania maisha yako, kuepuka vishawishi kama hivyo, kuepuka mitihani ya maisha na kuangalia kila kitu positively.
Kama hivyo, yeah. Positively.
Yani usikate tu tamaa. Maana kuna watu, yani maisha, wewe Mwaikwasi hapa, wewe kuna wazazi wako, kuna ndugu zako.
Naam. Yes.
Mungu akikujalia mke utakuwa na mke, Mungu akikujalia watoto utakuwa na watoto. Maisha yako sasa belongs to all these people, so it is not only you. Uache kuwa selfish.
Exactly.
Wao ndo walikuwa wanaitafsiri hivyo. Kujiua ni kitendo very selfish, kufikiria hao wengine ambao unawaacha.
Nawacha.
Yeah.
Okay, sawa, nishakupata vizuri. Sasa kulingana na leo naweza sema mambo mengine mkiniona nafanya, msinilaumu mimi. Pengine kule ambako natoka.
Umetoka.
Pengine tukiendelea kufunga funga, kawaida unaambiwa jungu kuu alikosi ukoko. Na kile ambacho mzee anaona akiwa amekaa, kijana hata akisimama wapi, hawezi ona.
Mtoto akiona hata akiwa juu ya mti. Kweli.
Tupe busara babu tukifunga kipindi.
Busara ni nyingi. Busara ni nyingi.
Tupe busara, tupe busara.
Sijui wewe wataka busara za upande gani, za uhusiana na nini? Maana busara ziko nyingi katika maisha, lakini nafikiri hata bila kuenda kwa kitu specific, ni Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa kila kitu kwenye maisha.
Yeah.
Feri pale huwa kuna wenda wazimu. Mwenda wazimu mara nyingi watu wanampuuza, lakini yule mwenda wazimu katika yale 1000 atakayoyasema, kuna moja ni muhimu sana na kuna moja litakusaidia.
Feri pale.
Kwa hivyo mimi hicho ndo kitu ninaweza kuambia watu, kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa kila kitu. Unaona yule mtoto mdogo pale nyumbani akicheza na mchanga na nini, ukimobserve for 30 minutes, trust me, you'll learn something. Ni mtoto haongei, yacheza tu na matope, hakuna kitu meaningful yafanya, lakini ukimobserve vile ambavyo wanafanya vitu vyake, kuna kitu utajifunza wewe mtu mzima na kitakusaidia.
Yeah. Takusaidia.
So kila kitu kikitokea kwenye maisha, try and pick a lesson. Watu huwa ni wagumu. Kitu kikitokea wewe utakiangalia either positively ama negatively, but we rarely pick lessons. Everything in life has a lesson.
As a lesson. Exactly. I think hapo nimekupata vizuri kabisa. Sasa hata leo naona tutavuka feri pia. Pia mimi nikae pale kwenye feri nikipick pick lessons pole pole. Ah, sawa, good to see you, bro.
Asante.
I think episode yetu ya leo tushakamilisha. Till we meet again. This has been the Mwaikwasi Mic on the perceptions that shaped our lives and the background stories about us ambazo zina influence mpaka vile tunafikiria sahii. So till we meet again for the next episode. In case you're yet to subscribe, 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 subscribe. Kuna wakati itafika hapa itakuwa ni members pekee yake kwenye wamesubscribe ndo wanaona. Kwa hivyo usiachwe nyuma bwana. Okay, sawa. Till next time.